Wawekezaji wa chama cha ushirika cha Ekeza wamepiga kambi katika idara ya jinai kwa uchunguzi wa kupotea kwa zaidi ya shilingi ya mabilioni ya pesa za chama hicho. Ben Kirui yuko katika makao makuu hayo na sasa basi tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Kirui, awali nilipokuangalia ilikuwa umati ni huo huo na hadi sasa mambo ni hayo hayo. Je, kuna chochote ambacho kimefanyika? Waathiriwa wa mashirika hayo wameweza kupata mwelekeo wowote kuhusiana na vile ambavyo wanaweza kupata pesa zao ama ni kipi kinaendelea?
Naam, Mwanahamisi Hamadi, tuko katika barabara kuu ya Kiambu ama kwenye makao makuu ya DCI ambapo wanachama wa Ekeza wameweza kufika hapa kwa wingi mno. Ni halaiki ya watu na walifika kutoka saa 11 ndio watu ama wanachama wa kwanza waliweza kufika hapa. Utakosea ufikirie labda ni laini ya kupiga kura ama watu wanapiga kura hapa, lakini la, hawa ni wanachama wa Ekeza Sacco ambao wameweza kufika hapa ili kuweza kupeana malalamishi yao ama kuandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI kama walivyoarifiwa ama walivyoamrishwa na anaye inspekta mkuu wa polisi anayeondoka Joseph Boinnet, na wameweza kufika hapa ili waweze kuandikisha taarifa hiyo kuhusiana na kashfa ya kupotea kwa mabilioni ya pesa. Tunaongelelea bilioni 2.2 ambazo ziliweza kupotea, na moja kwa moja niweze tu kuungana na baadhi yao ambao tayari wameweza kuingia pale waweze kutupatia picha ama waweze kutupatia jinsi hali ilivyo pale ndani. Naam, kakangu karibu hapa, tuambie jina lako nani na hali iko namna gani pale. Naelewa kwamba ushaingia tayari, umeandikisha taarifa.
Hali kule unaingia, ukiingia kwa majina naitwa Leonard Jiro. Pale ndani ukiingia unaandikisha, unasema, unaandika majina yako, unaandika ni pesa ngapi umekoniwa, juu huko ni kukoniwa, umekoniwa, na ndio maana tuko hapa kwa DCI kuandikisha taarifa.
Naam, wewe mwenyewe labda uliweza kulagaiwa pesa labda kiasi gani? Ni shamba, ni pesa ama ni namna gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa kwa saidi ya Ekeza, nilikuwa na save ili angalau ikifika ile kiwango nilikuwa nataka niweze kununua shamba ili niweze kujipanga.
Naam, umekuwa mwanachama wa Ekeza labda kwa miaka mingapi?
Mimi nimekuwa mwanachama wa Ekeza kutoka 2016, kwa hivyo that means kutoka 2016 hiyo ni miaka 3.
Naam, asante sana. Labda una imani kwamba hatua hii itaweza labda kuwarejeshea pesa zenu?
Sisi tuko na amani, tuko na amani tutapata pesa. Na ndio maana tuko mahali hapa. Pesa yetu haiwezi kapotea, juu hiyo ni jasho yetu. Na hata Mungu mwenyewe hawezi kukubali. Na ndio maana tuko hapa. Tumeacha mambo yetu ile tunafanya, tukuje mahali hapa tuandikishe taarifa kwa DCI. Juu hii ni criminal case. Huyo ni mwizi na ni mkora.
Naam, labda nitaweza pia kupata maoni ya mwenzangu hapa, manake wengi wamesema kwamba leo watakaa hapa hata kama itafika masaa ya usiku, lakini lazima wahakikishe kwamba wameweza kuandikisha taarifa na wajue kunaendaje. Nitaweza kuzungumza pia na mmoja wao hapa atueleze jinsi hali ilivyo.
Yeah.
Tuambie jina lako.
Mimi naitwa Samuel Njoroge kutoka Githunguri County hapo kwa Modai location. Na sasa tumekuja hapa maana yake tumeitwa na GCIO hapa ndiposa tupeane vile ama tuonekane wale ambaye walikuwa waekeza. Na sasa mimi ni mmoja wao na hata bibi yangu ni mmoja wao. Na sasa Ekeza yenyewe iko na pesa zangu ama savings zangu 72,000, na bibi yangu sasa naye ako na savings zake katika Ekeza 500,000 na kitu. Sasa tumesumbuka sana wakati mwingi. Nilijaza fomu zangu za withdraw shares wakati niliona wako na shida, lakini wakati naandikisha mahali pale kwa ofisi yao, badala ya kuandika ule mwezi ambaye nimejaza fomu, walikuwa wakirukisha wale wako kwa ofisi. Sababu nilikuwa nimeenda Thika katika pale ofisi ya Thika mwezi wa 7 last year. Lakini wakati wa kujaza fomu wananiandikia kwamba nimejaza fomu mwezi wa 10. Sasa wanarukisha miezi mingine 3. Tangu siku hiyo sasa sijasikia jambo lolote lile, lakini nataka kusema ya kwamba vile unavyoona watu wamekuja hivi, vile unaona wamekuja hivi, tumejaa hapa, ni kwa sababu kilio chetu zimefikia Mungu. Wengine wetu ni ma reverend kama sasa bishop mwenyewe, lakini bishop ajue ya kwamba ile kilio hawa watu wanalia lazima alipe.
Hata kama asikapofuatwa na serikali, atafuatwa na Mungu, kwa sababu Mungu anasikia sauti ya kilio ya hawa. Wengine ni watu ambao walikuwa wakiweka 200, kama mimi nilikuwa nikituma na pesa kidogo, 500 nikituma mingi. Sasa unaenda kwa ofisi tu kuchukua resiti. Na vile anavyosema bishop ya kwamba anaingiliwa na wenye siasa, asiseme namna hiyo, kwa sababu isipokuwa ni watu wamenyang'anya pesa zao, wanasiasa hawezi ingilia. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu najua ya kwamba sasa kilio chetu kimefikia Mungu, na lazima naye hata kama ni bishop, kama amegeuka aje upande mwingine, sasa awache mambo ya Mungu kando, sababu Mungu ni wa ukweli na Mungu hunena kile ambacho atakayefanya.
Asante. Labda pia niweze kusikiza sauti ama kilio cha mama aweze kutuambia pia hali iko aje namna.
Mimi naitwa Grace Wajari, mimi ni mkaaji wa huku Nairobi. Shida yangu yenye imenileta hapa ni kitabu mnaona hapa. Hapa pako na pesa zangu ndani, tuliambiwa tukuje huku kwa DCI tujiandikishe. Tumejaa huku na hatusaidiki, hata hakuna mpangilio. Mnaambiwa muandike majina, sijui nini, lakini kitu nasema wangetusikiza tu watupe pesa yetu. Juu pesa yetu tulikuwa tunaleta tu kidogo kidogo waturudishie. Bado kuna kitu ingine ya mashamba. Ulikuwa unaenda kuitisha pesa zako kwa ofisi, unaambiwa madam, usichukue pesa, kuna kashamba mahali, wacha nikuonyeshe. Si unapewa shamba, ukifika huko unaambiwa pesa haijatosha, lipa kidogo kidogo. Unaendelea kumuongeza pesa, kumuongeza pesa, ahadi ile sera agreement hauna, certificate hauna. Mimi naomba serikali ingililie hiyo maneno.
Naam, asante sana. Na Mwanahamisi, kwa sababu ya muda, hao waweze kuwakilisha tu wale wanachama ambao wameweza kufika hapa. Na Mwanahamisi, wale ambao tulizungumza nao asubuhi wenye walifika mapema mapema walisema kwamba japo wana imani kwamba wataweza kukubaliwa waingie pale ama zoezi hili litaweza kukamilika hii leo. Wanasema kwamba labda ofisi ya DCI ingeweza pia kuwagawanya ili wengine waweze kuenda kuandikisha taarifa zao katika maeneo tofauti kama vile Muthaiga, na isiwe tu ni sehemu ya ama kwenye makao makuu ya Kiambu.